ORYX Gas tumedhamiria kwa vitendo kufanikisha ndoto ya rais wetu. Tunayo furaha leo kukutana nanyi wahariri na waandishi wa habari katika tukio hilo la kuwakabidhi mtungi wa gesi wenye kilo 15 ukiwa na plate zake mbili. Kwetu tunakabidhi mitungi hii tukiamini nyinyi ni kundi lenye ushawishi mkubwa, hivyo mtasaidia kuhamasisha kwa vitendo jamii kuona haja ya kutumia nishati safi. Karibu. Mmekuwa mshiriki katika matukio mbalimbali yanayohusu Oryx, hasa katika kampeni yetu ya kuhamasisha nishati safi, na katika siku hii ya leo tunasema tuwashukuru waandishi wote wa habari pamoja na vyombo vya habari mnavyofanya kazi kwa ushirikiano wenu, na mitungi hii tunayokabidhi leo ni ishara ya kurudisha shukrani zetu kwenu. Lakini tunafungua mlango wa kuhamasisha waandishi wa habari kote nchini kutumia nishati safi na hatimaye kufikia lengo la Rais na Mama Samia na mama yetu Dr. Samia. ORYX Gas Sofa Tanzania mpaka sasa tumeshatoa mitungi ya gesi zaidi ya 33,000 maeneo mbalimbali nchini na kiasi cha bilioni 1.5 kimeshatumika. Tunaahidi kama ambavyo tumekuwa tukiahidi siku zote, tuendelea na kampeni hiyo kadri ya uwezo wetu. Kuna faida zingi na kutumia nishati safi, na hizi ni baadhi tu. Kwa kutumia gesi ya Oryx kwenye taasisi mbalimbali inasaidia kuongeza ufanisi katika uzalishaji na kupunguza muda wa taasisi husika kutafuta nishati nyingine kama kuni na mkaa. 2. Tukipika kwa kutumia ORYX Gas, tunalinda mazingira yetu kwa kutokomeza ukataji wa miti, kwani misitu ni muhimu kwa kudumisha viumbe hai, kuhifadhi udongo, kusaidia mizunguko wa maji, na pia uharibifu wa misitu inaharibu mifumo ya ekolojia na rasilimali ya asili. 3. Pia inasaidia kulinda afya ya wanawake ambao wataathirika kwa moshi inayotokana na mkaa na kuni. Moshi una chembe chembe za sumu ambazo husababisha magonjwa kama pneumonia, kansa ya mapafu ya matatizo ya upumuaji. Inaepusha wamama watoto na watoto kuumia kwa kubeba kuni nzito na kuepuka kujeruhiwa na wanyama wakali wakiwa wanatafuta kuni, na wanawake wataweza kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Naendelea kuwahimiza ndugu wahariri na waandishi wa habari kuendelea kuwashawishi wananchi Wenzetu kupitia vyombo vya habari kuacha kutumia nishati chafu na kutumia zaidi nishati safi ya kupikia.
Mitungi yetu yote ina stika za usalama. Hii mitungi inaeleza namna gani ya matumizi sahihi ya mtungi. Kwa hiyo mkiwa kama waandishi wa habari, pia lengo letu pia ni kuhakikisha hii elimu pia inafikia wale watumiaji wa mwisho na imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, ni kuhakikisha kwamba wale watumiaji wanaelewa kwamba kile kilichobandikwa pale sio urembo, bali ni maelezo ya matumizi sahihi ya mtungi wa ORYX.